Maendeleo yetu.
Habari mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa habari yetu ya awamu ya pili ya ziara ya ukaguzi wa uboreshwaji wa reli ya kati iliyofanywa na Benki ya Dunia kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Tabora. Naam mtazamaji, kama ilivyo ada yetu, ukaguzi huu uliendelea tena kwa kutumia kiberenge kutokea stesheni ya treni Dodoma. Ukaguzi huu umechukua takriban siku 5 huku tukipita katika stesheni za treni mbalimbali na wataalamu wa Benki ya Dunia walishuka sehemu tofauti tofauti ili kutekeleza ukaguzi huu kwa ufanisi, na huku mkandarasi akiwaelezea mambo mbalimbali yanayohusu mradi huu. Na pia Reli TV ikafanikiwa kuongea na Catherine Mroso ambaye ni msimamizi wa masuala ya kijamii kutoka TRC, naye akawa na haya ya kusema.
Mradi wetu unaelekea mwishoni mwishoni, lakini sisi kama kitengo cha jamii katika shirika tunashughulika na masuala mazima ya kuona namna gani jamii inashirikishwa kwenye miradi ambayo inaendeshwa na shirika. Tunajua kabisa ya kwamba hii miradi haiweki kwa ajili ya shirika la reli, bali ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii inanufaika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo katika utekelezaji wa mradi huo uboreshaji wa reli ya kati, tumeweza kufikia jamii kwa karibu sana, kuanzia Dar es Salaam hadi Isaka, kijiji kwa kijiji, kuhamasisha katika mambo mbalimbali, kwanza kabisa kuhusiana na swala la ajira ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye mradi, na mpaka sasa vijana takriban 2000 walifanikiwa kupata ajira katika mradi wetu wa uboreshaji wa reli ya kati. Lakini pia vile vile katika ufanyaji wetu wa kazi huwa tunahamasisha jamii mambo mbalimbali kama vile namna ya kujiepusha na magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na mwingiliano mkubwa wa watu katika maeneo kama vile ukimwi.
Mtazamaji, ukaguzi huu uliendelea kusonga mbele na ulipofika katika daraja lililopo katikati mwa kijiji cha Malongwe na Igalula, vile vile Reli TV ikapata mwanya wa kuzungumza na mhandisi Bernard Mbonde ambaye ni msimamizi wa mradi kipande cha Itigi Isaka, naye akawa na haya ya kusema.
Hapa tuliposimama ni kilomita 760, ambapo hili daraja tunaliona hapa leo, hapo mwanzo alikuwa na uwezo huu, lilikuwa lina uwezo mdogo. Kwa hiyo tulifanya maboresho kwa kuondoa ibeki ambayo inaonekana hapa na kuboresha haya maeneo ya pembeni ili kuweza kuruhusu kuwe na water flow ya kutosha, lakini pia uzito uweze kubeba mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa pale mwanzo.
Aidha, Reli TV ilizungumza na mhandisi Allen David Natai, ni mhandisi kutoka Benki ya Dunia, naye akawa na yake ya kuzungumza nasi.
Niko hapa kama sehemu ya utembeleaji wa mradi huu wa reli ambao uko chini ya TRC na unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Kama Benki ya Dunia tuko kwenye matembezi ya wiki nzima kutembelea mradi huu kuanzia Dar es Salaam mpaka mwisho kabisa wa mradi huu ambako ni Isaka, na tumefurahishwa sana kwa kweli na maendeleo ya mradi huu. Sasa hivi umefikia 85% na ukiangalia tulikotoka ilikuwa ni mbali sana. Mradi ulikuwa barabara, ni reli ilikuwa katika hali mbaya sana na ilikuwa katika kiwango ambacho sio kizuri sana na kilikuwa inasababisha ajali nyingi sana, na pia service yake ilikuwa sio very reliable. Lakini sasa hivi baada ya mradi huu tunategemea kwamba huduma za reli zitakuwa zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana na itakuwa inategemewa sana.
Mtazamaji, na hatimaye tukafika mkoani Tabora, na hapa tulizungumza na mmoja wa wawakilishi kutoka Wizara ya Uchukuzi, ndugu Meena Aunyisa, naye akaeleza haya.
Ukarabati wa reli ya kati ni mradi ambao tulianza tangu mwaka 2018 kupitia hela za World Bank, na tuliona kwamba reli yetu ilikuwa kwenye hali mbaya, tukaona tukae na World Bank tuzungumze nao na kwa kweli ukiangalia mradi unakwenda vizuri, 85% sasa hivi ya mradi tumefikia.
Mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji, Reli TV ilizungumza na mmoja wa wafanyakazi upande wa mkandarasi, ndugu Martin Bai, naye alitoa shukrani kwa serikali ya Tanzania kwa kuwapa tenda hii adhimu ya ukarabati wa reli hii ya kati, na pia akasema Wapo mwishoni mwa utekelezaji wa mradi huu na wanahakikisha wanafikia malengo yaliyopangwa tangu hapo awali. Mimi ni Hassan Bonde, Reli TV, Tabora.
Like video, subscribe Jenafa na utuachie maoni kuhusu mradi huu konki.